Naamini kwamba hujambo na karibu sana, na leo tunaendelea kumulika masuala mbalimbali ya kidiplomasia. Leo tunaangalia uhusiano kati ya Tanzania na Misri. Tunafahamu Misri kuna balozi ambaye anaiwakilisha Tanzania nchini humo, ni Balozi Emmanuel Nchimbi, na huyo anaiwakilisha Tanzania Misri pamoja na baadhi ya nchi kama vile Libya na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati kama vile Palestina na nchi nyingine Jordan na nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Tunaye hapa kuzungumza naye moja kwa moja akiwa Cairo, Misri. Karibu sana balozi, habari za hapo?
Nakushukuru sana. Habari za Cairo ni nzuri, tunaendelea vizuri kuwakilisha nchi.
Naam kabisa, na Dar es Salaam hapa mambo ni mazuri, hali ya hewa baridi kwa mbali, lakini sio mbaya.
Hizi ni habari nzuri kwa watu wetu waweze kuchapa kazi zaidi.
Naam, naam. Na pia tunashuhudia mengi yakifanyika hasa kwenye michezo tukifanya vizuri. Tumeona mchezaji mmoja wa wachezaji wanaocheza ligi kuu hapa amepata tuzo ya goli bora la mwaka. Kwa hiyo mambo ni mazuri na wengine wako kambini huko Misri, wamekuwa kambini huko kwa muda Ismailia huko.
Ni kweli kabisa.
Na Azam FC pia na wenyewe wanakuja huko, kwa hiyo bila shaka mtawapokea vizuri. Naam, kabisa.
Bila shaka.
Kwa kuanzia tu tukirejea katika masuala haya ya diplomasia, uhusiano kati ya nchi hizi mbili kwa hali ilivyo hivi sasa, kwa muhtasari, unaweza kuzungumziaje kati ya Tanzania na Misri?
Kwa sasa uhusiano wa Tanzania na Misri ni mzuri sana, uko katika kiwango cha juu kabisa kwa maana ya level ya kiserikali. Marais wetu, Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi, uhusiano wao ni mzuri sana, lakini pia uhusiano wa wananchi wetu kwa maana ya kushirikiana katika kufanya biashara ni mzuri sana. Hatuna tatizo lolote la kiuhusiano kati ya Tanzania na Misri kwa sasa, tuko vizuri mno.
Na labda pengine kwa mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza, tukumbushe tunashirikiana hasa kwenye mambo gani?
Ushirikiano wa kwetu na Misri umejikita kwanza kwenye eneo la kidiplomasia ambapo tunashirikiana kwenye mambo makubwa ya Afrika. Katika Umoja wa Afrika tumekuwa daima tuna kauli moja, na hii haijaanza leo, imeanza tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere pamoja na rais wa kwanza wa Misri Gamal Abdel Nasser, ambao walikuwa waanzilishi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, na walikuwa na msimamo wa pamoja katika swala la kutofungamana na upande wowote wakati dunia ilipokuwa na makundi mawili. Sasa uhusiano ule haujawahi kuisha. Kwa hiyo mpaka leo tumeendelea kushirikiana kwenye eneo hilo, lakini pia tunashirikiana kwenye biashara ambapo watu wao wanafanya biashara kwetu na watu wetu wanafanya biashara kwao, na vile vile tunashirikiana katika maeneo ya utafiti na elimu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni makubwa. Mnapokuwa mnashirikiana kwenye maeneo haya mnakuwa mna nafasi ya kufanya vizuri.
Katika ushirikiano huu tunajua kuna fursa zinajitokeza ambazo tunabadilishana, sisi tunapata kutoka kwao na wao wanapata kutoka kwetu. Kwa mfano tu ukiangalia Tanzania sasa hivi inatekeleza miradi mikubwa ikiwemo mradi wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, na wakandarasi ambao wamepata tenda hii ama wamepata kandarasi hii ni kutoka Misri. Pamoja na mambo mengine ambayo wanayatekeleza hapa nchini kama fursa kwa upande wao. Sisi huko ni fursa zipi ambazo tunaweza kuzizungumzia kwamba bana na sisi tuna jambo fulani tunalifanya Misri?
Ni kweli wakandarasi wa Misri ndio waliopata fursa ya kujenga bwawa la umeme. Walishinda katika mchakato uliowapa nafasi hiyo kutokana na uwezo wao, lakini na sisi tumekuwa tukitumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko kubwa la mazao yetu, na baadhi ya mazao ambayo yana soko sana Misri ni pamoja na korosho na kahawa. Changamoto kubwa ambayo tunapata ni ile ya kuwa na utaratibu mzuri. Mtu akikwambia nataka tani 10 kila mwezi, basi iwezekane kutoa tani 10 kila mwezi, au tani 20 kila mwezi, iwezekane kutoa tani 20 kila mwezi. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni watu wetu kukubaliana alafu kutofikia malengo hayo, lakini itaendelea kupungua taratibu. Lakini kwa kweli wanatoa ushirikiano katika kutaka kuzinunua bidhaa zetu na zinauzika.
Na kiwango tunasema ile kiwango intensity ya wafanya biashara ama wajasiriamali wa Tanzania kuleta bidhaa huko kuja kuuza huko ikoje?
Sio kubwa sana, lakini hamu ya Wamisri kununua vitu vya kutoka Tanzania ni kubwa. Kwa mfano, kwa miezi mitatu tu hii ya sasa inayoisha, tumeshapata wawekezaji zaidi ya 15 wa kampuni kubwa ambao wanataka makubaliano na Watanzania kwenye kuleta bidhaa zetu zikiwemo za viungo, korosho na kahawa. Na sasa tuko kwenye mchakato wa kupata Watanzania wanaoweza kufanya hiyo kazi. Lakini ni wazi kwamba tukipata Watanzania wanaoweza kuifanya hiyo kazi, itawezekana kabisa kwa Watanzania kufanya kazi hizo.
Na ukijaribu kuangalia, ukiachana na korosho pamoja na kahawa, ni sehemu zipi ambazo zinaonekana zina fursa zaidi na utaratibu wa kufikia soko la huko ukoje?
Utaratibu wa kufikia soko la huku sio mgumu kwa sababu bidhaa za viwandani, kwa mfano tutatoa mfano mdogo tu wa mahindi ya njano yanatafutwa sana huku kwa ajili ya kuandaa chakula cha mifugo. Na tuna kampuni moja kwa mfano inaitwa Smart Group ambayo imefanya makubaliano na taasisi yetu moja inaitwa Sugeko kwamba wanaleta mbegu, wakulima wanalima, halafu mazao yanapopatikana hii kampuni ya Smart Group inanunua kutoka kwa wakulima wetu kule. Kwa hiyo ina maana soko ni kubwa kiasi kwamba watu wanalazimika kuwaletea mbegu ili mlime alafu wanunue wao wenyewe. Na zipo kampuni ambazo zimeamua kabisa na kufikiria zije ziwekeze Tanzania, zije zilime zenyewe kama zinaona bidhaa zinachelewa. Kwa mfano kampuni moja inaitwa Hegaz imeamua kuja Tanzania na tayari imeshaanza mchakato wa kuja. Lakini pia kampuni za Egypt, za Misri ambazo zinafikiria, ambazo tayari zimekuja sasa hivi kwa sababu zinaona zinaweza kufanya kazi kutoka Tanzania, zimefika 27 ambazo tayari ziko Tanzania na zimewekeza zaidi ya bilioni 1.3 za dola za Kimarekani na kutoa ajira zaidi ya 2600. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jitihada ya Wamisri ipo na jitihada ya Tanzania ya taasisi zetu kama TIC na Wizara ya Uwekezaji ni kubwa katika kuwapokea na kufanya waweke mitaji ndani ya nchi.
Naam. Na tukiachana hilo, utekelezaji wa haya yote unaangalia pia nia na makubaliano pia ambayo yanafanyika kati ya serikali za nchi hizi mbili, na katika kipindi ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, ndani ya mwaka mmoja tu, miongoni mwa nchi za mwanzo kuzitembelea ilikuwa ni pamoja na Misri alipokutana na Rais Abdel Fattah al-Sisi. Utekelezaji wa makubaliano yaliyowekwa wakati wa ziara ile umeanza ama umefikia wapi?
Naomba nithibitishe kwamba utekelezaji wa makubaliano haya umeanza, na pamoja na ziara ya Rais Samia kuleta msisimko mkubwa sana kwa wawekezaji, lakini pia Rais Samia kwa kutambua uzito wa mahusiano haya na uzito wa uwekezaji alimtuma mjumbe maalum ambaye alikuja mwezi uliopita, waziri wa mambo ya nje, kuangalia mwendelezo wa mazungumzo yetu, mwendelezo wa makubaliano yetu, na pamoja na kuzungumza na Rais Fattah Abdel Sisi wa Misri, waziri wetu pia alifanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Misri na timu yake, na wakatoa mwongozo wa namna ya kufanikisha kwa haraka yaliyokubaliwa kwenye mazungumzo yao ya Mheshimiwa Rais wa Misri na rais wetu. Na tayari nimeshafanya kikao cha kwanza na naibu waziri anayeshughulikia Afrika wa Misri kuangalia kasi ya utekelezaji wa makubaliano. Mpaka sasa tunaona inakwenda vizuri, lakini bado kasi haitoshi. Tumekubaliana kuimarisha kasi hiyo.
Na tukijaribu kuangalia miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa ni habari kubwa ni Tanzania kupewa eneo katika mji wa kiserikali ambao unatengenezwa, mji mzuri kweli kweli, wanaita New Cairo, na sisi tukapewa eneo huko kwa ajili ya kujenga na vitu kama hivyo. Tuna mpango wa kujenga wakati huu ama mipango ikoje kuhusiana na eneo hilo ambalo tulipewa?
Yaani kweli kwamba serikali ya Misri imebadili eneo la mji mkuu wa kiutawala, unaitwa mji mpya wa kiutawala, na balozi zote zinatakiwa kuhamia huko. Changamoto tuliyokuwa nayo ilikuwa ya gharama kubwa sana za kununua eneo katika eneo hilo jipya, ambapo square mita moja mpaka mwezi uliopita ilikuwa inauzwa dola 500, sasa hivi ni dola 600. Na kwa njia za kidiplomasia tuliweza kuzungumza nao kuwaonyesha umuhimu wa inaitwa reciprocity, yani kukubaliana kwamba nipe nikupe, kama sisi tuliwapa na nyie mtupe, ambayo ndio uhusiano bora. Na kwa bahati nzuri wafika mahala wametuelewa na wamekubali kutupatia ekari 3. Tumeomba watuongeze ekari 1 ili ziwe 4. Mamlaka zinaendelea kujadili jambo hilo, wakikamilisha watatukabidhi. Nia ya serikali ya Tanzania ni kuona kwamba kama tukishakabidhiwa ekari zetu, tuko tayari kuhamia eneo jipya na tuko tayari kuanza utaratibu wa kujenga eneo jipya. Kawaida tunaenda kimataifa, kama serikali ya nchi fulani inasema sisi tumeamua makao makuu yetu yawe hapa, sisi hatubishani na serikali mwenyeji.
Na sasa mpango wa kuendeleza eneo hilo umeanza au bado mpaka tusubiri tupate hiyo ekari moja?
Hapana, ekari moja tumekabidhiwa mpaka sasa kwa maneno. Bado hatujakabidhiwa hati.
Mali kauli wanasema.
Mali kauli. Kwa hiyo tukishakabidhiwa hati ya ekari zetu hizo 3, ama kama watakubali kutuongeza ekari moja zaidi ziwe ekari 4, basi ni wazi kwamba mchakato wa kujenga eneo letu utaanza mara moja.
Na tutarajia itachukua labda muda gani mpaka kuanza kutekeleza hilo?
Namna pekee ni mimi kuwa mtabiri, lakini kwa kuwa sijawahi kuwa mtabiri, lakini niseme tu, mimi nasema nirudie pale pale kwamba tukishakabidhiwa hati
Ndio.
tuko tayari kuanza kujenga.
Sawa sawa, nashukuru sana. Salia hapo hapo balozi, na tutarejea muda si mrefu kwako. Nikukumbushe tu tunazungumza hapa na Balozi Emmanuel Nchimbi, balozi wa Tanzania nchini Misri akiwa Cairo, na mimi nikiwa hapa Dar es Salaam Tanzania. Twende mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu kuendelea. Na tumerejea tena na kukumbusha tuko hapa na balozi wa Tanzania nchini Misri Emmanuel Nchimbi akiwakilisha Tanzania Misri na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati pamoja na Libya, na yuko Cairo. Tunazungumza naye hapa moja kwa moja nikiwa hapa Dar es Salaam Tanzania. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mji mpya huo wa kiserikali New Cairo, lakini tukiachana hilo tuangalie maeneo mengine ambayo tunaweza tukayatumia pia kama fursa ya kukuza uchumi wa Tanzania na kuimarisha uhusiano wetu. Moja ya maeneo ambayo yanatazamwa kama ni maeneo ya kimkakati ni katika nishati, na hasa Wamisri wanatazama kwenye nishati zaidi, hasa kwenye gesi asilia, kwa sababu wanapenda sana kutunza vyanzo vyao vya maji na kuzuia kiasi cha maji ambacho kinatumika kwa kiasi kikubwa kwenye uzalishaji wa umeme na vitu vingine. Na Tanzania tunajua tuna gesi asilia kwa kiasi kikubwa tu. Pengine kuna mpango wowote wa kuwa na wawekezaji kutoka Misri kuwekeza kwenye gesi hapa nyumbani?
Mpaka sasa eneo la umeme kwa nchi yetu tumejikita zaidi kwenye bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo likikamilika linatarajiwa kutoa zaidi ya megawati 2000 za ziada kuingiza katika gridi ya taifa, ambazo hizo zikiingia kwenye gridi ya taifa tutakuwa na ziada ya matumizi ya umeme. Maana yake ni kwamba tutakuwa na umeme unaotosheleza na kubaki kuweza kuuza sehemu nyingine kama tunalazimika kuuza. Kwa hiyo si mkakati wa sasa wa serikali kuanza kutafuta vyanzo vingine, lakini kwa vyovyote vile serikali yetu inaalika watu wengine wenye nia ya kuwekeza katika vyanzo vingine vya asili ambavyo havitumii maji, kwa sababu serikali yoyote lazima iwe na mkakati unaotazama miaka 100 mbele.
Sasa labda kwa kutujuza, kwa kutusaidia mpaka sasa, labda kwa kutupa picha tu ile ni kiasi gani cha wawekezaji kutoka Misri ambao wanawekeza hapa ama wapo katika miradi mbalimbali hapa nyumbani, ukiachana katika mradi huu wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Kama nilivyosema pale awali, mpaka sasa tuna kampuni kubwa za Kimisri takriban 27 ambazo zimewekeza zaidi ya dola bilioni 1.3 za Kimarekani na zimezalisha zaidi ya ajira 2,000.
Na katika kipindi ambacho umekuwepo hapo, pengine umewashawishi wawekezaji kwa kiasi gani kuja kuwekeza hapa nyumbani?
Kusema ukweli, baada ya ziara ya Mama Samia, rais wetu, kutembelea Egypt, hamasa ya wawekezaji kutaka kuwekeza Tanzania imekuwa kubwa. Na sitaki unajua kuna wakati katika mambo ya uongozi hayo unataka kubeba sifa si zako. Lakini niseme toka nimefika hapa, kasi ya wawekezaji kunitafuta kama balozi na kutafuta balozi ni kubwa sana. Sijatumia nguvu yangu yoyote kufanya waje zaidi ya nguvu kubwa iliyotumika na rais wetu Mama Samia alipofika kwenye ziara yake. Kwa hiyo bado niko naegemea kwenye nguvu iliyotumika na Mama Samia. Nikiona imepungua kasi ndio nitaanza na mimi mbio nyingi, lakini hata jana nilikuwa na wawekezaji kampuni tatu kubwa tofauti, ikiwemo kampuni ya uzalishaji wa mbolea ambayo tumeongea nao na wamekubali kwamba wako tayari kuanzia kiwanda cha mbolea Tanzania. Lakini wote hawa ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu.
Sawa sawa. Tukiachana hiyo, tuna fursa kubwa kwenye lugha ya Kiswahili na baadhi ya vyuo vya Misri vimeanza kufundisha lugha ya Kiswahili. Na tumeona pia Kiswahili kina siku yake mahususi tarehe 7 mwezi wa 7, na tunaambiwa kwamba sasa walimu wa Kiswahili, wakufunzi wa Kiswahili kutoka Tanzania wajiandae kwenda kufundisha katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa Misri, fursa za walimu pengine ama wataalamu wengine wa Kiswahili kuja kupata nafasi huko zikoje?
Kwanza niseme kwa bahati nzuri tu kwamba Wamisri wanakipenda Kiswahili kabla akijatangazwa kama lugha ya Afrika. Lakini kwa hiyo walianza mapema. Unaweza ukajua kwamba katika vyuo vikuu vya Misri karibu vyuo vikuu 4 vinafundisha somo la Kiswahili. Na tuna Watanzania takriban wa 7-8 ambao ni walimu katika vyuo vikuu hivi na wanafundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nadhani kinachotakiwa sasa kwetu sisi ni kuongeza nguvu kidogo tu katika kufanya Kiswahili kienee zaidi Misri. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii wako hata wanafunzi wa Kimisri ambao wamefungua akaunti zao kwa Kiswahili na wanachangia mada kwa Kiswahili na ambao hawajawahi kufika Tanzania, lakini wanaongea Kiswahili kama Watanzania wenyewe, na pengine wakati mwingine wanaongea Kiswahili chenye fasihi zaidi kuliko cha kwetu.
Na kwa wataalamu ama wakufunzi wa Kiswahili ambao labda wanakufuatilia hivi sasa, ungependa kuwashauri nini ili waweze kufikia ama kunufaika na soko hili ambalo lipo?
Ushauri ninaotoa kwa wakufunzi wetu wa Kiswahili, kwanza wasione tabu kuongeza lugha zaidi. Kwa mfano, kama unajua wewe ni mwalimu wa Kiswahili mzuri, unapokuwa pia umejua Kiarabu au unapokuwa pia umejua na Kiingereza vizuri au unapojua na Kifaransa, angalau uongeze lugha nyingine moja. Soko lako katika vyuo vya elimu katika kufundisha Kiswahili katika nchi nyingine linakuwa kubwa zaidi kuliko ukiwa wewe umebobea kwenye Kiswahili peke yake.
Sawa sawa, tukiachana na hiyo, ndio. Kwa hiyo unaweza ukamalizia hapo ulipokuwa unamalizia.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwa watu wetu, kwanza wajiamini. Kiswahili ndio lugha yetu, Tanzania ndio mama wa Kiswahili. Kwa wanapoisikia fursa zozote za kufundisha Kiswahili, basi wajiamini na wajitokeze bila hofu, wakijua kwamba wataweza kufanya vizuri.
Sawa sawa. Tukiachana hilo, tunafahamu kuna pengine Watanzania wenzetu ambao wanaishi Misri labda kimasomo ama kikazi, tuseme diaspora ambao wanaishi Misri. Tunafahamu hawa na wenyewe pia wana mchango mkubwa kwenye kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha uliopita diaspora wote ambao wanaishi katika nchi mbalimbali wamechangia kwenye uchumi wa Tanzania zaidi ya dola milioni 526. Kwa hapo ambao Watanzania ambao wanaishi Misri, pengine una utaratibu gani wa kukutana nao na kuona pia namna ambavyo wanaweza kutoa mchango wao kwenye uchumi wa taifa letu?
Tuna Watanzania wanaofanya kazi mbalimbali hapo Misri, takriban wanaweza kufika 300, na tumekuwa na vikao nao vya mara kwa mara, tunashauriana, tunaelekezana na wanajua wajibu wao kwa taifa lao. Lakini pia tuna Watanzania wanafunzi ambao wanajifunza masomo mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano kwenye udaktari tu sasa hivi ambao wako masomoni wako Watanzania wanao 175 ambao wanasoma masomo ya udaktari akiwemo shahada ya kwanza na shahada ya pili. Lakini pia tuna zaidi ya Watanzania 190 ambao wanasoma kozi zingine katika vyuo vikuu vya Misri. Hao ni mbali na wale madaktari. Sasa ukiwaweka katika kundi moja kama diaspora, basi nataka nikuhakikishie kwamba wanajua wajibu wao kwa nchi yao.
Sasa na hapo hapo kwenye wanafunzi wanaosoma ama kwenye fursa za masomo kwa vijana wa Kitanzania ambao pengine ndoto yao ni kusoma Misri, ungependa kuwapa ushauri gani ama ni kitu gani ambacho wanapaswa kukizingatia ili waweze kufikia pengine ndoto zao hizo?
Kwa Watanzania wanaopenda kusoma Misri, wito ninaotoa ni wao kutokuwa kutumia muda mwingi kuangalia nafasi za masomo zinazotangazwa kwenye vyuo vya Misri kupitia mitandao ya kijamii. Tutaweka link kwenye website ya ubalozi ili mtu yoyote anayetaka kusoma kwenye vyuo vya Misri aweze kuipata ile link na kujua namna ya kuomba na kuzingatia muda uliowekwa wa mwisho wa kuomba. Na nitoe wito tu kwa Watanzania kwamba ziko nafasi za kutosha ambazo zinapewa ufadhili na serikali ya Misri. Kwa hiyo unapoomba mapema unakuwa katika nafasi ya kupewa ufadhili na serikali ya Misri. Lakini pia uko ufadhili unaotolewa na vyuo vyenyewe. Sasa kuna wakati nafasi zetu tunazopewa zinapotea bure kwa sababu tu hazikuombwa. Na mimi naamini kwamba haziombwi kwa sababu tu Watanzania wanakuwa hawajapata nafasi ya kujua kuna nafasi hizo.
Sawa sawa. Na tukiwa tunaelekea kumaliza sasa, umekuwa balozi kwa Brazil na sasa unawakilisha Tanzania Misri. Labda pengine ulivyoanza majukumu yako, ndoto yako ama maono ile vision ni kuhakikisha tunapata nini labda pengine kwa siku za usoni wakati tunaendeleza uhusiano wetu na taifa kubwa, moja ya mataifa ambayo yameendelea kiuchumi zaidi barani Afrika kama Misri.
Kwa kweli mimi ndoto yangu kubwa, Misri ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi Afrika kwa sasa baada ya Nigeria. Na maendeleo mengi wameyafanya katika ndani ya miaka 10 hii.
Ndio, ndio.
Mimi naamini kwamba tukiendelea kujenga ushirikiano nao tutakwenda kwa kasi hiyo, kwa sababu na ninavyomuona rais wetu anatamani sana kuona kwamba kipindi chake cha kuongoza nchi akimaliza akiwa ameiacha nchi kwenye mabadiliko makubwa. Sisi tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba tunasaidia kile inavyowezekana ndoto ya rais wetu kufikiwa. Kwa hiyo kwa mfano wa Misri sasa kupitia kampuni ya El Sawed tumewashawishi na wako tayari kuanzisha kitu kinaitwa Egypt Industrial Park.
Ndio, ndio.
Mchakato unaendelea ambapo ikifanikiwa kuanzishwa itakuwa na viwanda vipya zaidi ya 150 hapo Dar es Salaam. Mimi naamini kabisa kwamba kama ndoto hii itafanikiwa, basi viwanda hivi vitaleta chachu ya hamasa ya viwanda vingine hata kutoka mataifa mengine kufunguliwa, lakini pia vitaleta ajira, vitasaidia kukuza uchumi, kuuza mazao yetu ya biashara ya ambayo bidhaa zilizozalishwa ndani, bidhaa zilizokamilika, sio malighafi, kuuza nje ya nchi na kuleta hela za kigeni. Kwa kweli kama kuna jambo naweza kusema mtuombee ni kwamba tufanikiwe kufanya ile industrial park ianze na wawekezaji waanze. Hii ni ndoto yangu kubwa. Kama tutafanikiwa industrial park, basi nitajua, nitasema kazi niliyotumwa na rais wetu nimeifanya kwa kiwango ambacho nimeridhika mwenyewe kabla sijapimwa na wengine.
Ndio. Ndio, ndio. Shukran sana balozi, tumemaliza na asante sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Labda pengine kuna lolote ambalo unalimiss labda nyumbani ukiwa huko?
Kusema ukweli, nikisema siwamisi wa Tanzania nasema uongo, nawamisi sana wa Tanzania.
Naam.
Nawapenda sana na nawatakia kazi njema na mafanikio katika kujenga nchi yetu.
Naam, shukrani sana balozi, asante sana na kazi njema pia hapo katika kuiwakilisha nchi yetu hapo.
Nashukuru sana.
Naam, shukrani sana. Ni Balozi Emmanuel Nchimbi, balozi wa Tanzania nchini Misri, nikizungumza naye moja kwa moja akiwa Cairo. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo haya. Asante sana kwa kuwa nasi. Endelea kuifuatilia UTV. Juma lijalo tutakutana tena hapa hapa kwenye Diplomasia. Mimi ni Goodluck Paul.